Ni wake wawili au mke mmoja?
Mmoja.
Kutokana na umbali wa kazi au kwa sababu
Mara nyingi nilikuwa naenda sasa uchovu na hasa tatizo hili, mwili ulikuwa unachoka kwelikweli.
mm,
Yaani kama naenda kule naendesha gari mpaka kule, siku ya pili kuamka inakuwa shida.
mm, mm,
Utendaji kazi unakuwa mgumu. Sasa ukikuta mara nyingi na kulala hoteli kwa muda mrefu, tukashauriana bora nitafute sehemu huku kwa sababu tuna nyumba nyingine, basi nakaa huku mara moja moja naenda.
mm, mm, mm,
Mwili ulikuwa tatizo kubwa ni mwili tu unakuwa unachoka sana.
mm, mm,
Unajua pilika pilika za uendeshaji mjini, kazi unafanyia huku na inabidi saa 12 uwe kazini au saa 1.
mm, mm, mm. Endelea kunywa isikae.
Mm.
Mm. Nini mara ngapi umepima?
Saa ya pili.
Ya pili.
Mm.
Au umekunywa mara ngapi? Siku ngapi kwa lugha nyingine?
Leo siku ya 14 nilianza Ijumaa wiki ile mpaka Ijumaa mpaka Ijumaa tena.
Wiki ile Ijumaa. Mm. Mwili wako unausikiaje?
Mwili uko vizuri kasoro hiyo ni nini?
Ya hii misuli. Lakini yale mengine ya uchovu yote yame.
Mm. Ah,
Mm.
kikombe kinachostahili ni hiki sasa.
Mm. Mtindo sawa sawa.
Mm. Kwa hiyo kama
Hili tatizo kwa bahati mbaya ulikutana nalo wapi?
siwezi kujua.
Ah, huwezi kujua.
Mm. Miaka mingi.
Miaka mingapi?
Nianza 97 au 98 kitu kama hicho.
Mm.
Mm.
Sasa ikatokea umepona,
Mm.
ni vitu vingapi vitakuja kichwani kwako kwa haraka?
Ni vingi sana kwa sababu nimehangaika sana.
Nitajie vitatu tu, usitaji vingi sana, nitajie vitatu, ya vitakuja pop kichwani.
Mm. Kwanza nitaona kama nimezaliwa upya, cha kwanza.
Ah, utaona umezaliwa upya.
Mm.
Kuzaliwa upya maana yake nini?
Yaani najiona mpya sasa, ina maana kila kitu nitakianza.
Mm. Mm.
Cha pili nitakuwa na tahadhari kubwa sana sana sana.
Kwa unamaanisha nini kuwa na tahadhari kubwa?
Yaani nitakuwa napima kila baada. Unajua unaweza kupata tatizo kwa namna nyingi, lakini shughuli yangu mara nyingi hainitetea hasara nani hatari sana ya kuweza kupata matatizo.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa sijui mara ya kwanza sababu ya kuhudumia wagonjwa au nini, siwezi nikajua.
Mm.
Lakini ni furaha tu ya moja kwa moja katika maisha na mpangilio wa maisha sasa nitaanza kuupanga vizuri.
Mm. Utaanza kupanga vizuri. Unamaanisha nini kusema utaanza kupanga vizuri?
Unajua unavyokuwa na tatizo hili na muda mrefu, unaweza kupanga mikakati labda ya miaka mitatu minne, hapo hapo unakuwa na shaka.
Mm. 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 Sema hii ya nini sasa mikakati?
Sasa hii
Hello. Ya kazi kidogo mkononi, kama dakika 10 hivi nitakuwa nimeimaliza. Mm. Zile dawa za wenzetu tunaambiwa ni za kisayansi, umezila miaka mingapi? Yaani ile kuzihesabu hasa miaka huu, mwaka huu, mwaka huu.
hapo mpaka nifike kwenye kadi, lakini kama ni chini sana ni 99 au 2000 kitu kama hiki, lakini mpaka nikiangalia kadi ndio naweza nikajua.
Mm. Mm. Mm.
Unajua matendo mabaya, kitu kibaya mara nyingi kwa mimi huwa sitaki kukuwekea rekodi, kwa sababu sana sana ni maumivu,
Mm. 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 Mm.
na ndio maana unaona Hata kumbukumbu kamili
Mm. Mm.
nakuwa sitaki kuwa naye sana.
Mm. Hutaki kuwa nayo kwa sababu itakuumiza.
Eh,
Itakuumiza.
natesa, natesa.
Ulihangaika wapi na wapi katika kupambana na kutafuta ufumbuzi?
Sana sana ni humu humu mahospitali, kuuliza kuna tiba gani,
Mm. Mm.
kuna nini, kuingia kwenye mitandao kuangalia ile siku ya nini unaangalia, je, kuna jambo jipya.
Mm.
Unajua ni matumaini kama vile
Naam. Mm. Marahaba, nipe dakika chache kidogo. Mhm.
kama hivi wewe tunavyokuona kwenye mtandao, unajua imetia tumaini jipya
Mm. Mm. Mm.
sana. Unajua mtu yoyote mwenye matatizo haya, chochote anachokisikia
Mm. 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 Nataka kujaribu.
anataka kujaribu, kwa sababu
Mm.
anaona mwanga mpya umetokea.
Mm.
Watu tena mpaka kwa babu, unajua
Ah, kwa mzee wetu Loliondo.
enda tena kipindi hicho naenda ndio ikawa bahati mbaya, wakati ule mvua zinanyesha, foleni, usumbufu, magari yamegongana gongana kweli huko, watu tumekaa karibu wiki nzima kwenye foleni, ilikuwa ni mateso sana.
Mm. Parefu.